Hapa ni wilaya Hai, sehemu moja maarufu sana inaitwa Boma Ng'ombe. Mimi naitwa John Pazia na hii ni Pazia TV. Nimekutana na mmoja kati ya waimbaji wa muziki wa Injili hapa Kilimanjaro, mkazi wa Boma Ng'ombe, anaitwa Maryjane Ferdinand. Niko naye hapa. Shalom.
Shalom, shalom kaka Pazia, how are you?
I'm fine. You good?
I'm good, very happy to see you.
Me too, me too, me too.
It's been long time. Dar es Salaam imekumeza. Yeah, I'm good. Na namshukuru Mungu kukuona tena. Ni furaha sana kwa sababu tumetoka mbali na naendelea kuona unafanikiwa. Unapofanikiwa na sisi ndio tunapofanikiwa zaidi. Yeah.
Okay. Kuna wimbo wako mmoja naukumbuka unaitwa Shikamoo Mungu.
Ndio.
Ilikuwaje ukaamua kumpa Mungu shikamoo ya Kiswahili?
Shikamoo Mungu maana yake niko chini ya miguu yako. So mimi niko chini ya miguu ya Mungu, maana yake Mungu ndio mwenye kila kitu changu. Napoishi hivi yeye ndiye anamiliki, yeye ndio mwenye miliki ya kila kitu changu. So hii ni salamu ambayo huwa naamka kila siku asubuhi ninampa pale ninapowezeshwa kuwa mzima, kuwa na afya, kuishi kwenye uso wa dunia, nina kila sababu ya kumwambia Mungu wangu shikamoo.
Okay. Kuna issue moja hivi inasema kwamba wanawake, nimeiona mtandaoni, wanasema wanawake, pesa ya mwanamke ni ya kwake yeye anayoitafuta, lakini pesa ya mwanaume ni ya wote. Hili limekaaje?
Ni namna mtu anavyoichukulia. Mi nasema pesa ya mwanamke ni ya familia, kwa sababu pesa ya mwanamke ananunua vitu vya ndani ya nyumba. Pesa ya mwanamke haihongwi. Unaona, yeye hiyo pesa inaleta faida ndani ya nyumba. Kama kuna kitu kimepungukiwa, baba ameishiwa, mwanamke ndiye anajazia pale. Mtoto akiumwa hawezi kusubiri baba aende, baba lete hela, mwanamke atapeleka mtoto hospitali. Yaani hela ya mwanamke ni ya familia. Mimi ndio naweza sema ni ya familia, lakini ya mwanaume na walakini. Maanake pesa ya mwanaume inaweza ikapita huko ikahonga vitu vingi, pombe, wanawake, lakini pesa ya mwanamke si rahisi sana kuhonga huko nje, ni ya familia.
Okay. Unafikiri ni kwa nini sasa hivi watu wanaitazama ndoa kwa jicho la tofauti sana? Kumekuwa kuna taarifa nyingi kuhusu ndoa, hali ambayo inapelekea wengine wanaogopa. Kwa nini hatuelezwi sana uzuri wa ndoa na uzuri wa ndoa ni upi, na kwa nini hizi taarifa nyingi negative ndio zinapata nafasi kubwa ama airtime kubwa, alafu hatuonyeshi ule uzuri wa Eden ya ndoa?
Cha kusema ni kwamba unapoingia kwenye ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu. Mimi napenda sana ndoa. Yaani ndoa mimi naipenda kutoka kwenye akili, kwenye damu naipenda sana. Lakini kila ndoa ina changamoto zake. Na napenda kusema kwamba unapoingia kwenye ndoa lazima ukubaliane na kila changamoto unayoikuta pale, kwa sababu umekutana na mwanaume ambaye amezaliwa na mwanamke mwingine. Mwanaume huyo amekutana na mtoto aliyezaliwa na mwanamke mwingine. Kwa kila mtu anakuja na background yake. So usiolewe ukisema kwamba naolewa na malaika, au kaoa ukasema nimeoa malaika. Changamoto ziko pale pale, lakini ndoa ni tamu. Ndoa ni tamu pale mnapokubaliana, na hata mkikubaliana sio kwamba hata glasi kabatini huwa zinagongana. Zikigongana kwa hiyo lazima uondoke, sio lazima uondoke. Mimi nilisema hivi, hata wanipige nyundo kichwani, ndoa siachi. Hata kama nikipitia changamoto siachi, kwa sababu ndoa ni tamu na Mungu anapendezwa na ndoa. Yeye ndio mwanzilishi wa ndoa. Unapoacha ndoa ukatoka nje, maana yake umefanya dhambi. Hata ukiachana na mume wako ukaenda kuolewa sehemu nyingine, wewe ukifa ghafla wewe unaenda jehanamu. Hii sio uongo, ni kweli. Biblia inasema kwamba unapovunja ndoa yako, unapoachana na mwenzako, unatakiwa ukae mwenyewe mpaka mwenzako atakapokufa ndio na wewe uolewe. Lakini sasa hivi nashangaa mtu akiachana na mwenzake, huyo anaenda nafunga ndoa. My dear, unakuwa umeenda jehanamu tu mwenyewe, umejipeleka wewe mwenyewe. Hakuna raha hapo, hakuna matumaini, maana mwisho wake ni mauti.
Lakini watu wanasema kwamba wanatafuta amani ya moyo.
Amani ya moyo kama hujaipata kule ndani, unafikiri kule nje ndio utaipata? Ni wewe utengeneze amani ya moyo huku ndani. Hata sisi sio kwamba tukutane na changamoto, tunakutana nazo, lakini tunaamua tutengeneze amani tukiwa mle mle. Yaani kama mume amenivuruga, Mimi huwa namwambia baba, kama nimekuvuruga na wewe nivuruge, tuvurugane kiishe, humo humo maisha yaendelee. Kwa hiyo hakuna cha kwenda kutafuta amani kule nje. Kule nje unaposema unaenda kutafuta amani, bado huyu utakayeolewa naye ni binadamu kama yule uliomwacha kule ndani. Kwa hiyo ni heri utafute amani yako wewe mwenyewe, sema mimi naamua tu jamani niwe na amani kwa sababu sina pa kwenda. Mimi naamua nijenge ya kwangu, ndoa yangu ni nzuri na ninaipenda, kwa hiyo naamua tu niendelee nayo. Yes.
Okay. Sawa. Kuna issue ya watu kutokutulia dhehebu moja. Sawa. Unakuta mtu leo hapo kuna maombi ya vita yumo, kule kuna maombi ya urejesho yumo, kule kuna nini? Nini maoni yako kuhusiana na hii?
Ni kutokulijua neno. Ukilijua neno hautayumba yumba. Utamwamini Mungu, useme kwamba unamwamini Mungu atanifanyia kile ninachokitaka. Shida ya sasa hivi kama sijakosea, tunapenda baraka za haraka haraka. Baraka za haraka haraka hizo ni za shetani. Baraka ya Mungu inachukua muda. You have to pray. Lazima usubiri, lazima unaomba na usubiri Mungu atakapojibu. Lakini watu wa leo ni kama wale wa kwenye ndoa, anaingia kwenye ndoa anajaribu kidogo, akiona hapa kumbe iko hivyo, anaondoka. Na siku hizi Wakristo wengi wako hivyo. Unatakiwa uwe ni mtu, uwe na urafiki na Mungu kiasi kwamba Mungu akichelewesha naamini kwamba Mungu atanifanyia tu. Akileta mnajua kwamba ni Mungu huyu amefanya. Lakini ukitaka haya majibu, baraka za haraka haraka, my friend, utajikuta umedumbukia kwenye shimo la tewa. Yes.
Shimo la
Shimo la shetani.
Kuna msemo mmoja hivi wanasema mkubwa hakosei. Unadhani ni kwa nini? Okay, tunaweza kusema ni wazazi wengi ama baadhi ya wazazi hawapendi kuwaomba watoto wao msamaha pale tu wanapogundua kwamba wao wamewakosea watoto na wamejificha kwenye kichaka cha kwamba mimi ni mkubwa na siwezi kukuomba msamaha na mkubwa hakosei. Hii ina athari gani na vipi kibibilia imekaaje pia?
Tukienda kibiblia hakunaga cha mkubwa wala mdogo. Mimi kwa mawazo yangu pia, yani kama umekosea, umekosea. Ni kweli mzazi hakosei. Kwa nini? Kwa msemo wa Kiswahili mzazi hakosei. Lakini mzazi mwenye busara, mzazi mwenye Mungu ndani yake, mzazi anayemheshimu Mungu, akikosea mahali anajua pale yule mtoto wangu nimemkosea, na anamuita anamwambia mtoto wangu nimekosea. Unapomwambia mtoto umekosea, unamjengea kitu kikubwa sana ambacho huko mbele ya safari na yeye akikosea atakiri kosa lake. Yes, kwa hiyo mzazi wewe ambaye unanisikiliza, ukikosea mtoto wako, hata kama ni wachungaji, washirika wenu mmewakosea, waite waambie, jamani, mshirika, mimi nimekukosea, naomba unisamehe kwa sababu nataka kuiona mbingu. Kwa sababu wewe umemkosea mshirika, mshirika kaumia. Unaona? Sasa mshirika kashaumia, wewe una mbingu ya kwenda kama mshirika ana maumivu kule ndani? No, lazima uite yule mshirika, mkae pamoja, myatengeneze. Unaweza usiseme nimekosea, lakini kuna namna unaweza ukaliongelea lile jambo, yule mshirika kaonekana hapa pasta wangu ameshuka, hapa ameona kosa lake. Sio lazima aseme nisamehe, lakini kupitia maneno atakayozungumza mzazi, mshirika akatambua kwamba hapa baba amekiri kosa lake. Kwa hiyo wazazi wetu wa kiroho na kimwili tujifunze pia kuomba msamaha ili muone uzima wa milele.
Okay.
Yes.
Hivi huku kupishana sana ambako wakati mwingine kunakuwa kunaleta hali si nzuri na mifarakano na migongano kati ya mchungaji na wazee wa kanisa kwenye makanisa mengi sana. Wewe unaizungumziaje hii? Nani wapo ambaye anataka huwa anaonekana kama anavuruga na kusababisha kutokuelewana, kuvurugika? Tumeona baadhi ya watu pia makanisa yamevunjika na kadhalika. Yeah.
Shetani akose mahali pa kukaa. Kama hamjamshika Mungu vizuri, shetani anaweza kakaa ndani ya mchungaji, anaweza kakaa ndani ya mzee wa kanisa. Lakini naweza nikasema kwamba mzee wa kanisa anatakiwa afuate maono ya mchungaji. Lakini pia mchungaji unapofanya vibaya, si vibaya pia mzee wa kanisa akikushauri na ukapokea mashauri yake. Kwa hiyo shetani huwa anajaribu kuattack, anajaribu kuleta mgongano, especially pale ambapo mchungaji Yani unajua kuna wachungaji wana hekima sana. Yani kuna wachungaji wana hekima kiasi kwamba hata we mzee wa kanisa ukitaka kuleta vurugu wanakuwa wameshakuona wewe attitude yako na wanakaa na wewe, wanaongea na wewe na issue inaisha. Lakini ukiwa mchungaji ambaye huoni, yani utaruhusu mabaya yaingie, yatakuvuruga na utaona washirika au wazee wako ni wabaya. Kwa wakati mwingine muwepo rohoni, lakini pia muwe kimwili kwa ajili ya kutatua matatizo mengine yasilete mpasuko wa kanisa.
Okay.
Sijui kama nimemaliza.
Umemaliza.
Yes.
Right. Kitu gani ambacho hivi karibuni mume wako amekuwa akikushauri sana?
Mume wangu amenishauri vitu vingi sana sana, yaani hata sijui nianzie wapi. Mume wangu au ananishauri sana niwe naomba sana, au ananiambia mama, omba sana, kwa sababu anaona nina vitu vikubwa ambavyo Mungu amewekeza ndani mwangu. Akiona niko busy na hiki alafu labda anaona sijapiga maombi siku mbili, anapiga zile za unajua kuna maombi ya kudeepen, alafu kuna yale ya kawaida na sio ya kawaida, lakini unaomba kwa muda mfupi. Atakwambia mama, una siku hujaomba sana, unaona. Kwa hiyo huwa ananisisitiza sana niwe mtu wa kuomba sana sana. Yeah.
Maryjane yuko na ushuhuda ambao mimi naufahamu, lakini leo nimemfuata hapa Boma Ng'ombe Hai. Najua ushuhuda huu unaweza ukamjenga mtu mwingine na akavuka mahali, na natamani utuelezee huu ushuhuda kwa mtazamaji wa Pazia TV sasa hivi. Come on, what happened to you, to your life?
About what? Kuhusu nini?
Nakumbuka kwamba kuna wakati fulani ulipitia changamoto ya nini, afya.
Ndio.
Yes. Sasa natamani kujua nini hasa kilitokea kwa faida ya mtazamaji.
Okay, kwa faida ya mtazamaji, niliwahi kubeba ujauzito. Alipofikia umri wa miezi 4 nikajisikia vibaya. Nikamwambia mume wangu anipeleke hospitali. Alivyonipeleka hospitali, ikaonekana daktari kuna shida. So daktari alivyonisafisha akapasua kizazi, akatoboa utumbo. Nikatolewa hospitali ya wilayani nikapelekwa hospitali ya rufaa KCMC kutibiwa kule. Ilikuwa nife. Hivi naongea tu simple, lakini ilikuwa mimi ni saizi ningekuwa naitwa marehemu. Lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, kupitia mikono ya madaktari KCMC wakaokoa maisha yangu. Nikafanyiwa, nikashonwa kizazi, nikawa natoka choo kinatokea tumboni. Hiyo yote ni kujaribu kunusuru maisha yangu ili niweze kupona. Haikuwa rahisi kwangu. Hiyo ilini disturb sana kwenye akili yangu, lakini namshukuru Mungu mpaka leo naishi. Haikuwa rahisi sana, ili touch familia yangu, wazazi wangu, mume wangu. It was not easy, but toka Mungu aliona niongezee miaka ya kuishi. Toka nimepata tatizo hilo mpaka leo ni zaidi ya miaka 10. Ndio maana mimi huwa nasemaga nitamtumikia Mungu mpaka sijui. Ukiona nafanya vitu ni ile Mungu aliponipa nafasi nyingine ya kuishi duniani. Sitaki kuishi tu kwa bahati mbaya. Nataka kuishi na impact, nifanye kitu ambacho kinaleta baraka kwenye maisha ya mtu mwingine. Mungu ameniacha makusudi ili niweze kukubariki wewe kupitia maneno, kupitia chochote nitakachokifanya. Yeah.
Kuna ile kitu wanasema mtu ukishajua mtu amekufanyia kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimeleta maumivu kwenye moyo wako, kumsamehe it take time. Kwa upande wako ulipopata taarifa hiyo, najua ulijisikia tofauti, lakini ilikuwaje mpaka ukapona kwenye eneo sasa la kuachilia na kuikubali kwamba hawa madaktari imepelekea kufanya kutokea hiki, lakini wewe uko na Yesu na nini, hiyo process ya kusamehe na kuachilia, ya kuheal. Yes, tuambie hii.
Nimegundua usiposamehe hata babako wa mbinguni hata kusamehe. Na kuona uzima wa milele una involve vitu vingi ikiwepo kusamehe watu wengine. Yule ni binadamu. Sitaki kumhukumu kwa sababu mwenye kuhukumu yupo, atakuja kuhukumu. So kuheal inachukua muda.
Inachukua muda, lakini mimi kama Mkristo na wajibu wa kusamehe ili niweze kusonga mbele, ili niweze kupata baraka zingine na mafanikio mengine, lazima nisamehe, maana bila kusamehe ni ngumu sana kupata hayo mafanikio, ni ngumu sana kuiona mbingu. Hata kama mtu amekukosea kiasi gani. Yaani kuna watu wanaumizanaga sana huko nje, wanaumiza. Mtu anaweza akakuumiza kweli ukasema mimi nilivyomsamehe huyo mtu nilitoa machozi. Kwa sababu unaposamehe kutoka ndani you have to cry. Yaani nilitoa machozi kwa sababu nikasema huyu ninamwachilia moyoni mwangu. Na nilivyomwachilia I am free, wala simfikiriagi, wala sitaki kumfikiria. Hata kuna majuzi juzi nilikutana naye nikamsalimia. Nilimsalimia akaniambiaje, umekuwa young. Nikamwangalia tena nikasema of course, nikamwambia Mungu ndiye anasaidia. Ya kusamehe ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya mtu, kwa sababu usiposamehe hata babako wa mbinguni hawezi kukusamehe. Yeah.
Kwa kilichokuwa kimetokea kwenye maisha yako, reaction ya mume wako ilikuwaje kwa upande wake? Alichukuliaje na alikuwa anaongea nini mara kwa mara na wewe wakati uko kwenye ile situation?
Ile reaction ya mume wangu, kwanza mume wangu alijua nakufa na watu walimwambia huyu lazima afe kwa sababu kizazi hakiwezi kikatobolewa mpaka utumbo unavutwa kupitia kizazi, huyu lazima atakufa. So mume wangu, watu walikuwa wanamsindikiza hospitali, alikuwa analia sana, anajua ananipoteza, lakini ninachomshukuru sana ni kwamba alikuwa na mimi Bennett. Nakumbuka alikuwa akija hospitali kabla hajaenda kazini kwake, anachemsha maji ya lita 5, anaweka kwenye gari, anawahi mapema hospitali, anakuja ananiosha, ananivalisha nguo nzuri, alafu anaenda wapi? Kazini. Jioni tena anakuja anafanya hivyo hivyo. Alinitia moyo sana kwa namna ambayo sitawahi kumwacha kwa sababu ya hilo tena. Kuna mambo mengi, lakini hilo tu, hata kinikosea namna gani nasema he, wewe uliwahi kunisaidia bwana wewe. Una hamna kutoka hapa. Kweli alinitia moyo sana mpaka hapa, yani nimefika ni kwa sababu it's because nina mume ambaye ni ana hekima, ana busara, ni mtu strong, ni mtu ambaye ni muelewa, ni mtu ambaye ananishauri vitu vingi. Kweli alinibeba wakati huo, yes.
Nataka uongee na mtu sasa hivi ambaye anapitia changamoto kama yako ulioipitia, lakini pia anaona jamii inamzungumzia vibaya, jamii inamwambia vibaya, familia ama watu labda upande wa mume, umeona vitu kama hivyo, wanasema sema maneno ambayo yanazidi kumuumiza na kumfanya apate hata changamoto ya afya ya akili. Anatamani labda hata yeye kujitoa uhai, amekata tamaa, anatamani atupwe mahali tu, apotelee mbali.
Napenda kukushauri wewe ambao unapitia changamoto mbalimbali, lakini kiwepo kama hii ambayo nimeizungumza. Kwanza jipende. Ukijipenda ukajikubali, hata wale wengine watafuatisha kile unachokifanya wewe. Lakini ukionekana kudhoofika, unajichukia, huvai nguo ikashika, ni kweli jaribu linapokuja linavunja moyo, lakini usikubali liingie kwenye mifupa. Unaona? Kwa hiyo wewe jipende, jikubali, kula vizuri, especially mume wako anapokuwa anakupenda, hao wengine wote ni bure. Mume wako akikukubali, hao wengine sio lazima wakukubali, maana yule ndiye aliyekupenda akakuweka ndani. So jipende, jikubali. Hao mawifi mawifi wataongea sana, wakikuona wewe unanenepa, unakula mama, unavaa vizuri, watanyamaza. Lakini pale ambapo mume wako ndio anakuvuruga, hapo ndio itakuwa changamoto. Yes.
Ujumbe wako kwa mabinti ambao wanahisi labda wamechelewa kuolewa, lakini wengine pia wanatamani kuingia kwenye ndoa, ila mahusiano yamekuwa yakiwavuruga sana na kuwafanya wakate tamaa, wengine wanatamani tu kuzaa na kadhalika. Ujumbe wako ni upi kwao?
Sio tu kwa mabinti, hata kwako kaka Pazia, maana umekaa muda mrefu hujaoa. Sasa sijui unasubiri nini. Mimi napenda tu niwaambie kwamba wasubiri wakati wa Bwana. Hata mwanamke mwenye miaka, binti mwenye miaka 50 anaolewa. Ni shida ni kwamba hatutaki kuvumilia. Naomba mvumilie tu, muamini kwamba Mungu ana mume wako. Mungu ndio mwenye kuwa na mume wako. Atakuletea hiyo bahati na itakufikia hiyo bahati. Sasa lakini mwache kurandaranda. Unataka kuonjaonja kabla hujaolewa. Ndio maana ndoa za leo hazidumu. Unaonja kabla ya ndoa, alafu ukifika kwenye ndoa ulishachoka. Hamna jipya. Kwa nini msianze kuchokana mapema? Wewe ulishatoa mimba, imagine.
Maana umetoa mimba mbili, ukifika kule ndani si unazaa unakaa kama kopo tu. Sasa hebu kwanza subiri wakati wa Bwana, usionjeonje huko nje, wewe kijana, wewe msichana. Kuonjaonja kunafanya Mungu anakasirika, Mungu anachukia dhambi ya uzinzi. Kwa hiyo hebu subiri kwanza mpaka Mungu akupe kitu chako ili ukae na amani kabisa.
Ukiwa na hasira, mtu amekukwaza, huwa unatumia njia gani kutuliza hasira yako?
Mimi huwa naimba. Nikiimba hasira inaisha.
Wimbo gani ambao unaupendaga sana unakuja haraka chap?
Mimi kwanza ni mtunzi. Kwa hiyo unaweza kushtukia nimepewa kitu kingine na Mungu, nikaamua kuachilia kitu hapo na hasira ikaisha. Sio lazima zile zilizozoeleka. Unaweza ukashtukia Mungu amenipa tena wimbo mwingine mpya kabisa, kumbe ni wa kuondoa ile hasira iliyoko kifuani mwangu. Yeah.
Alright. Mwaka 2023 umekuwaje kwenye huduma yako ya uimbaji wa muziki wa Injili?
Mwaka huu nimefanya collaboration na kazini yangu kutoka Canada. Tumetoa nyimbo mbili, tumetoa video moja na audio moja. Namshukuru Mungu kwa kufanya kazi na mtu kutoka nje na wimbo umepokelewa vizuri. Lakini inategemea bado, kwa sababu bado tuna miezi kadhaa, bado mwaka hujaisha, chochote kinaweza kikatokea. Yes, lakini namshukuru Mungu, huduma haijaenda vibaya. Tumefanya kazi ya Mungu, sio tu kwa uimbaji, kuna namna moja kufanya kazi ya Mungu kwa njia mbalimbali, na tunamshukuru Mungu mambo yanaenda. Yes.
Okay. Kuna kitu umekianzisha cha kuwagusa watu wenye mahitaji mbalimbali, wamama wajane. Yes, nini ulikiona na ukasema hapana, nataka ili kundi nifanye kitu kutoka kwao, na umekuwa ukiandaa events. Hebu tuelezee hii project, watu wanakusikia pengine wangetamani kuifahamu ili kukusupport na kukuunga mkono na kushirikiana na wewe.
Kwanza kabisa hili ni agizo ambalo Mungu ametuagiza tulifanye. Mara nyingi huwa tunasahau maagizo ambayo Mungu ametuagiza tuyafanye. Dini, ukisoma Yakobo 1:27, dini iliyo safi isiyo na taka ni ile ya kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao. So hili ni agizo ambalo Mungu ametuagiza tulifanye. Mimi kuna kitu ambacho Mungu alinifanyia, alinitendea na nikawiwa kufanya hili jambo, nikasikia linalia ndani yangu kwamba support wajane. Wajane wamesahaulika sana kwenye familia zetu, huko wanakotoka wamesahaulika. Unakuta mtu akishafiwa na mume wake hakumbukwi tena, hathaminiki tena. Tunafanyaje? Inabidi tuwakumbuke kwa namna moja au nyingine, ili na wao waweze kucheka tena.
Kwa hiyo unaandaa event kila mwaka?
Ni kila mwaka naandaa na ninaomba michango kutoka kwa wadau mbalimbali, wale ambao wana nia nzuri na kazi ya Mungu, wale ambao wanatamani kuwasapoti wajane. Yawezekana unatamani kusapoti mjane lakini huna namna ya kuanza. Ukiniona sadaka yako itamfikia mjane.
Okay. Una mpango wa kufungua labda kituo maalum ambacho utakuwa unawaweka na kuwasaidia kwa kuwapa ujuzi?
Sina mpango, lakini kila tunapokutana kuna ujuzi tunawapa. Hauwezi ukawa unamlisha uji, unamnywesha uji kila siku, lakini unapopata hiyo fedha unampa support, mwambie ongezea biashara yako, fanya hiki ili na wewe uweze kupata namna ya kuendeleza maisha yako, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaomba watu michango kila siku, lakini tunapopata kile tunakuwezesha wewe kwa kile kidogo, kanunue mboga, kanunue nyanya, kafanye biashara, kanunue vitunguu, kauze, na wewe uweze kujinufaisha pia. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ushauri wako unataka uzungumze na serikali.
Ndio.
Labda kuna kitu natamani kuiambia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nilikuwa natamani kwamba serikali wakumbuke wajane. Wajane ni wengi sana, lakini mkiwa na namna ya kuwafikia wasapotini sana. Lakini hata sisi wadau ambao tunawasupport mnaweza pia kutusaidia ili tuweze kuwasaidia kufikia hao wajane, kwa sababu pia ni wananchi wenu. Kwa hiyo tunaomba support yenu tuweze kuwafikia, tuwawezeshe na wao waweze kujikamua kwenye maisha yao.
Unadhani ni kwa nini kumekuwa kuna mwamko mdogo sana wa waimbaji wa muziki wa Injili nchini Tanzania kwenda vijijini?
Sijajua, lakini mimi ukiniambia niende mimi naenda. Lakini nategemeana na mtu alivyoitwa. Huko vijijini sasa hivi ndio kuna market. Ndio tunatakiwa tupeleke injili, kwa sababu hapa mjini kila mahali watu wanahubiri, makanisa yamejaa. Lakini ukiwa na nia ya kufanya kazi ya Mungu kwa moyo mweupe, vijijini ndio sehemu ya kusaidia. Kuna maskini kule, kuna watu wana umaskini wa kiroho na kimwili, unaweza ukawapelekea vitu, nguo, viatu, lakini pia na neno la Mungu linatakiwa liwafikie, lakini pia tuwapelekee na nyimbo ziweze kuwafariji. Yeah.
Okay. Ushauri wako kwa wamama wachungaji?
Kwa mama wachungaji, jamani, nawapenda. Kuwa mama mchungaji sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana. Lakini wabebeni hao wachungaji kwa namna moja au nyingine, hivyo hivyo muwaombee, muwabebe, kwa sababu mko mwili mmoja. Mchungaji akisema hivi, wewe usipinge no. Ukitaka kupinga no, nenda kapingie kule chumbani, lakini mbele ya washirika hiyo sio vizuri. Yeah.
That's nice. Nataka utupatie acapella ya moja kati ya track yako ambayo ni favorite kwako, lakini najua itakuwa blessings kwangu na kwa mtazamaji.
Amen. Utawale, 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 wewe ni Alfa na Omega, utawale, utawale, wewe ni Alfa na Omega, utawale milele yote.
Wow. Anaitwa Maryjane Ferdinand kutoka hapa Boma Ng'ombe Hai Kilimanjaro. Mimi naitwa John Pazia. Tukiwa tunamalizia hapa Mary, nataka uzungumze na watu wako wa karibu zaidi, watazamaji, unapatikana vipi na unahitaji support gani kwao? Mialiko, watu wamekutazama, wanakutazama, wanakusikiliza. Come on.
Kwanza namba yangu ya simu ni 0759 20 49 50, 0759 20 49 50. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Maryjane Ferdinand. Mary na Jane unaunga inakuwa jina moja, alafu naandika Ferdinand ya kizungu. Nikuombe popote ulipo uweze kunialika kwenye mikutano ya Injili. Mimi ni mwanapraise mzuri, mimi huwa naongoza mikutano, mimi ni MC. Huwa natoa dondoo mbalimbali za ndoa kwenye mitandao, lakini pia mimi huwa naandaa keki. Napika keki nzuri sana, niko hapa Kilimanjaro, nitafute kupitia namba hiyo na utakuwa umenifikia. Kwa wachungaji jamani, nialikeni nitoe semina za ndoa. Ndoa makanisani zinayumba, hazina mwelekeo. Niite, nitafanya kitu na utabarikiwa mchungaji. Mimi sitakuja kuiba wana kondoo wako, hapana. Mimi nakuja kujenga. Barikiwe sana, Mungu akubariki.
Amen. Thank you so much. Bana, endelea kusubscribe, like, share, comment. Pazia TV tunapita kila kona mitaa mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Leo tulikuwa hapa Boma Ng'ombe Hai Kilimanjaro na Maryjane Ferdinand. Mimi naitwa John Pazia, napatikana kwenye Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Threads na YouTube. Subscribe Pazia.